Saa 8 kamili, tuseme ni alfajiri ama usiku wa manane, usiku wa kuamkia leo Ijumaa kwa saa za Afrika Mashariki, ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 11. Leo hii siku ya Ijumaa, video iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana ya wimbo wake Maluma, msanii kutoka Colombia, akimshirikisha Ray Vanny, Mama Tetema imetoka. Ni wimbo ambao Maluma aliupenda, kwa hiyo ameufanya kuwa wake sasa hivi, kwa maana ya kwamba akafanya version yake, japo hakuna utofauti wa beat, kilichoongezeka ni verse zake mwenyewe. Na vile vile Rayvanny ambacho amekiimba ni kile kile ambacho kipo katika original version. Kwa hiyo hakuna utofauti katika verse za Rayvanny. Kilichobadilika tu ni kwamba Maluma ameingiza vitu vipya, kwa sababu una sound kama mpya kwa sababu yake mwenyewe Maluma. Nadhani Maluma aliupenda kiasi ambacho hakutaka kabisa kubadilisha chochote. Alitaka chorus ibaki vile vile, alitaka beat ibaki vile vile pasipo kuongeza wala kupunguza kitu, na alitaka vile vile Rayvanny aimbe vile vile ambavyo aliimba, kwa sababu hicho ndicho ambacho pengine kilimvutia mara ya kwanza na kusema kwamba I need to retain this, ama kubakiza hiki ambacho kimebakizwa humo. Kwa Rayvanny, kwa wale ambao wanaifahamu Tetema, hakutakuwa na kipya sana katika sound, katika audio yake, lakini video ni tofauti kabisa. Ni video ambayo imefanyika katika location mbili. Rayvanny na Maluma hawajakutana, lakini kwa jinsi ambavyo director alivyoiunganisha hii video, kidogo unaweza ukahisi kama vile kuna connection fulani, au sio? Anaitwa Jess Terrero ndo aliyeongoza hii video. Kwa hiyo Maluma akashutia huko kwao, sijui ni Marekani ama ni wapi, lakini yeye Rayvanny, hizi ni shots ambazo naziona zimefanyika hapa Afrika. Sijui kama ni Tanzania, kwa sababu hiyo ni ngumu kujua kutokana kwanza na models ambao naona katika scenes za Rayvanny. Kwa hiyo hapo panabaki kuwa na mkanganyiko. Nitakwambia kuhusiana na video kwanza. Cha muhimu nataka nikusaidie uweze kujua alichokiimba Maluma katika verse zake. Amechukua nafasi kubwa sana katika huu wimbo kwa sababu hiyo, na ndio maana ni wimbo ambao anautreat kama wimbo wa kwake kabisa, kamshirikisha Rayvanny. Bila shaka kuna makubaliano mazuri sana ambayo yatamlipa sana Rayvanny katika mambo ya pesa. Kwa hiyo ni wimbo anaochukulia wa kwake na kwa uzito mkubwa, anautreat kama ni wimbo mpya kabisa. Lengo lake ni kuifikia dunia. Kule kwao katika nchi ambazo zinazungumza Kilatini ni easy kabisa, kwa sababu kule ni mfalme, na kwa ukweli wimbo huu utafanya vizuri sana huko kwa sababu tayari ile hamu ya watu kusikia ilikuwa imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo alichokiimba humu ndani, verse zake zote ni za Kilatino, hakuna Kiingereza, hakuna wapi. Ni mtu ambaye yuko proud na lugha yao, hajali kwamba kuna watu ambao hawajui Kilatino. Lakini of course kupitia mtandao ni rahisi kujua alichokiimba. Kwa hiyo verse yake ya kwanza inasema, mrembo ni mkali ila anapenda magangster. Kama yupo na mtu basi ni sababu ana nguvu sana. Hapendi magangster feki. Ni ngumu sana kuwa na madeni. Mihuri 1000 imepigwa kwenye passport. Poa sana kiasi ambacho hakuna anayemjua. Na hapa anaongea kuhusiana na jinsi ambavyo wame bargain. Kubargain kama vile unapoenda sokoni, kumshusha mtu bei ili mpate bei ambayo kila mmoja atanufaika. Kwa hiyo anasema kwamba wana bargain na wana cha kwao, they have their cut, unaona, na wanaheshimu vyote toka kusini hadi kaskazini. Sasa hiyo ndio verse ya kwanza yake Maluma. Alafu kwenye chorus ni ile ile kama nilivyosema, oh mama tetema, lakini anakuwa anaitikia yeye Maluma juu. Kwa mfano anasema kuna shida gani Fai? Fai sijui itakuwa ni mrembo au nini. Udadisi umbea unaniua. Yaani mtu ana hamu ya kutaka kujua, kuona kilichopo huko nyuma. Shoti ya umeme. Kwa hiyo anakuwa anarudia haya maneno wakati ambapo Rayvanny akisema oh mama tetema, yeye anadakia kwa kusema hivyo. Alafu katika bridge ambayo ile tunaifahamu, Rayvanny anasema oh shigidi konki fire na nini, yeye anasema hey ma, ni tajiri kiasi gani? Kiukweli sitotumia kitu leo. Hey ma, kama ukiendelea kama hivi leo ninaichimba, kitu kama hicho. Alafu mwishoni anamalizia kwa kusema kwamba anaimba cash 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 pamoja na kush kush kush. Kwa hiyo tembeza hiyo patra, si anamaanisha nini? Kama ndio pekee unachofanya. Hii anairudia mara mbili, na unaona anafanya mikono kama vile anamwaga cash, na dance ni nyingi zaidi katika hii scene. Kwa hiyo basically verse ya Maluma ndicho ambacho anakiimba katika Tetema. Kwa hiyo unaona ni wimbo wa aina hiyo, mavezi zake bila shaka utakuwa umeelewa sasa kile ambacho anakiimba. Sasa speaking of the video, Kama nilivyosema kwamba imeongozwa na jamaa anaitwa Jesse Terrero. Inaanza beach, inaonyesha hivi, si ni Miami Beach ama ni wapi, lakini beach fulani hivi amazing sana. Na yeye mwenyewe yupo beach, yuko katika vani hivi ambayo alikuwa amekaa mle ndani, anatoka. Hiyo ni sehemu ambayo inaonekana ina joto sana, ndio maana wakati amekaa pale utaona kuna kifeni kidogo ambacho kinampuliza. So anashuka kwenye van, kuna warembo kadhaa wakiwa wamepose pale nje, unajua wanajipepea hivi, wamepose video vixen fulani. Alafu pale nje kuna speaker kibao zimefungwa kama kulikuwa kuna party au disco inaendelea pale. Wanakuja warembo wengine wakiwa kwenye gari fulani hivi la kifahari. Jamaa baada ya kuwaona anavua miwani hivi kuangalia, alafu then baada ya kuwatathmini anaivaa ile miwani, anaangalia vizuri na anaendelea kuimba. Kuna mrembo pale nje ananyoosha nguo, hajali kinachoendelea, na wengine wawili wanacheza mbele ya van, na kuna ile style ya mabega hivi ya Tetema wanaicheza pia. Wale warembo walioko kwenye gari wanashuka. Baadaye scene ya Rayvanny inaonekana akiwa club na wasichana warembo wamemzunguka pale, he's having good time pale na vitu kama hivyo. Wakati huo vile vile Maluma naye amekwenda club, yule mrembo aliyeshuka kwenye ile gari naye yupo ile sehemu, yani kama bado anamchokoza hivi. Na Maluma na washikaji zake wanakula bato kwa kucheza kamari, so happy there. Yule mrembo bado anamtease tu kwa mbali, anamuona, wananyoshana cheers hivi na nini. Kuna scenes za club kibao pale zinaendelea, warembo kibao na dancers wanacheza pale. Lakini vile vile Rayvanny katika scene nyingine yupo na madancers kadhaa wakicheza style ya Tetema ile maarufu ya kutikisa mabega hivi. Maluma yupo kwenye fence, hii ni scene nyingine. Alafu kuna warembo wanne wamepanda katika zile fence wakicheza. Alafu kwa ndani vile vile katika huo uzio kuna warembo wengi sana, color fulani hivi wekundu na nini, wanacheza pale. Alafu Rayvanny vile vile yupo katika scene nyingine. Hii ni sehemu ambayo ni uwanja wa basketball wakicheza. Yupo na dancers wengi sana wa kike na wa kiume wakicheza pamoja pale. Alafu yeye ndo aki head pale. Alafu kuna scene nyingine ambayo Maluma yeye yuko peke yake kajifunika kama kitambaa hivi, yupo ameegemea ukutani akiimba pale. Kuna mrembo mwingine akicheza katika eneo kama lile. Kwa hiyo ni hivyo video fulani hivi ambayo Jesse ameichanganya kiasi ambacho unaweza ukadhani labda walikuwa wamekaribiana, hasa zile scenes za club. Unaweza ukahisi kwamba Rayvanny pamoja na Maluma walikuwa katika club moja, lakini inaonekana kabisa kwamba hawa bado hawaja, ama hii video imefanyika maeneo tofauti tofauti, yani sio sehemu moja, lakini jinsi ambavyo ameicombine director ime make sense sana. Kwa hiyo ni wimbo kama ambavyo Tetema ilivyokuwa ya mwanzo, it's a party song. Ni ngoma ambayo Maluma ataitumbuiza Jumapili kule Budapest, Hungary katika tuzo za MTV EMA. Sijafahamu bado kama watatumbuiza pamoja na Rayvanny, lakini uwezekano huo upo, ni mkubwa sana. Bila shaka Rayvanny anaweza akamjoin kwenye stage ya MTV EMA Budapest hiyo siku ya Jumapili katika tuzo za MTV EMA. Lakini kwa sababu Diamond Platnumz naye vile vile ametajwa katika tuzo hizo, kwa hiyo ni wazi kwamba atapenda kwenda na itakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu itakuwa na Rayvanny, kwa hiyo ita make sense zaidi. Kwa mambo ya publicity na PR ni muhimu sana WCB wakitumia hii nafasi vizuri zaidi. Ndio maana unaona mtu kama Diamond pia amekuwa akipromote sana hii ngoma. Kwa hiyo ngoma hii imetoka na ni wazi kabisa kwamba inampeleka Rayvanny katika next level ya audience ambayo anaifikia hasa hasa ya Kilatino, kwa sababu ameshirikishwa na mtu ambaye Latin America ameishika hivi. Unaona ni ya kwake yeye na wasanii wengine walioibuka hivi karibuni kama kina J Balvin na wengine, basi hawa wapo katika renki moja. Kwa hiyo kuona kwamba kwanza Maluma kaipenda hii ngoma na anamtreat Rayvanny kama msanii ambaye wako level moja ni kitu ambayo inampaisha zaidi Maluma, lakini pia inampaisha zaidi Rayvanny, lakini pia Rayvanny naye anampeleka Maluma katika ulimwengu wake pia huku Afrika. Kwa hiyo it's a win-win situation, kila mmoja anapata faida katika ushirikiano huu hapa. Unaona, kwa hiyo tutegemee hii video ikienda mbali zaidi, views za kutosha, kwa sababu Maluma ni mfalme wa views huko YouTube, na tunafahamu vile vile nguvu ya Rayvanny katika upande huo wa numbers. Sasa mfalme wa namba amekutana na mfalme mwingine wa namba kutoka Afrika, so hii itakuwa ni project moja hivi kubwa ambayo kwa Rayvanny itampeleka mbali zaidi. Na ujue kingine ni kwamba Rayvanny ameachia ngoma nyingine inaitwa Baila, ambayo pia na yenyewe ina hizo vibes za Kilatino. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba baada ya watu wengi kumfahamu Rayvanny kupitia hii ngoma, Watataka kuexplore kidogo, kutaka kujua ngoma zake zingine, na wakikutana na hii latest single Baila, basi watamchukua moja kwa moja na kumfanya kule katika ulimwengu wa nchi za Kilatino waweze kum embrace zaidi, kumkumbatia zaidi na ku treat kama wa msanii ambaye anaipenda kacha yao, na watampa support katika kila wanachokifanya. Hebu niambie katika video hii na ngoma yenyewe ni kitu gani ambacho umekipenda katika sehemu ya comments. Lakini so far so good, video nzuri sana, international video. Maluma ni msanii mkubwa, kwa hiyo unategemea mazuri na makubwa tu katika project zake.